Kwema kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Unajisikiaje Yanga imemaliza msimu huu bila kufungwa hata mechi moja kwenye ligi kuu?
50-50 hiyo. 50-50. Najisikia vizuri na najisikia vibaya kwa sababu sijatimiza malengo.
Malengo gani ule wakati malengo mshachukua kombe la ligi na mnaenda kucheza fainali ya FA?
Yaani malengo yangu yalikuwa kuchukua kombe. Lengo la pili ilikuwa kumaliza unbeaten. Lengo la tatu, mchezaji wangu tegemeo. Nilihisi au nilitegemea kwamba atamaliza kama top scorer. Lakini kwa bahati mbaya kilichotokea kila mtu amekiona. Kwa hiyo sijafika malengo, yani sijafurahi.
Shida labda ilikuwa wapi leo kwa Fiston Mayele kuweza kukosa kufunga goli?
Shida ilikuwa kwanza, shida ya kwanza ilikuwa kocha alidharau mechi. Hakuwa serious na mechi. Na ndio maana hata ambao walikuwa wanacheza hawakujua kwamba Mayele anatafuta nini. Walikuwa wanacheza tu kwamba Yanga ishinde, lakini hawakutaka kujua Mayele anatafuta nini. Lakini wangekuwa kama wanataka kujua Mayele anatafuta nini, Mayele angekuwa mfungaji bora.
Kwako wewe George Mpole kuwa mfungaji bora, mchezaji mzawa, haujakufurahisha hata kidogo?
Unajua kwenye football hatuzungumzii uzawa. Hii football tukiwa Tanzania haijalishi mgeni, mwenyeji, wote wanakuja kucheza ligi hii moja, sheria za ligi ni hizo hizo. Kwa hiyo mambo ya George Mpole sijui mzawa nini, ndugu mtangazaji, hebu achana na mambo ya uzawa. Twende kwenye football pase. Kwa hiyo ina maana kwa sababu George Mpole mzawa ndio kimefanyika hiki kilichofanyika, au sio?
Kwa Yanga hii ilivyocheza msimu huu na usajili ambao unazungumzwa, unaionaje msimu ujao?
Yaani unajua kinachotakiwa, unaweza kusajili Cristiano Ronaldo, ukasajili Messi, ukasajili kila kitu. Lakini kama maamuzi na bodi ya ligi inakuwa tofauti, nothing to do. Hakuna kitu. Inatakiwa bodi ya ligi iangalie.
Maanisha nini hapo?
Yaani maana yangu ni kwamba hakuna kitakachoendelea. Maana yangu kwamba bodi ya ligi itizame nini maana ya kushindana, nini maana ya kuingiza hela kwenye mpira. Lakini kama utakaa kwa sababu utategemea kwamba huyu mzawa afanye hivi, huyu mgeni afanye hivi, hatuwezi kwenda kwenye ligi.
Shukrani sana.
Hamna tabu.
Mchezaji wangu Fiston Kayala Mayele kukosa goli leo, kukosa kiatu cha dhahabu, hicho ndio kimenisikitisha sana. Sababu sisi tushakuwa mabingwa mara 28, mabingwa wa historia, ila mchezaji wangu leo kukosa goli na kafunga goli na mbio offside na line 2, kwa kweli ndio mipango ya Mungu, lakini leo ilikuwa na haki mchezaji huyu kuondoka na kiatu cha dhahabu.
Lakini ile ilikuwa ni offside kweli au si offside kwako wewe ulivyoona?
Kwa waamuzi wa nchini kwetu hapa wakishaamua ndio hivyo. Kungekuwa na VVU hapa tayari tungeona, basi ukweli ungepatikana.
Shida ilikuwa ni nini Fiston Mayele leo kukosa goli? Kwa sababu si kawaida jinsi wananchi mmeshazoea kutetema nyinyi.
Sawa, unajua mechi ya Mbeya ilikuwa na tension sana. Sasa waliumizwa umizwa, wamerudi wengi hawako sawa sawa, hawako sawa sawa. Leo Mtibwa kifiziki walituzidi, lakini sisi tunajua kuchezea mpira, ndio kilichotusaidia.
George Mpole leo katupia, unazungumziaje?
Ndio hivyo, Mungu alimpangia, kila kitu kinapangwa na Mungu. Kila kitu kinapangwa na Mungu. Mungu ndio alompangia George Mpole achukue kiatu cha dhahabu, lakini ni uzembe wa line 2 kumkataa lile goli kusema offside. Ilikuwa yeye Mayele anachukua nani? Anachukua nafasi.
Sasa Yanga mmeshatangaza ubingwa, ligi imeisha, mnaelekea Arusha kucheza na Coastal Union mechi ya FA. Msimu ujao sasa unauonaje?
Sisi sasa hivi kubwa tunaenda FA tuchukue vikombe vyote, kwa sababu miaka minne hatujachukua vikombe. Tumechukua ngao ya hisani, tumechukua kikombe cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukichukua vikombe vinne kidogo akili yetu wana Yanga itakuwa tayari.
Shukrani sana.
Asante sana.